Mimi kama kijana leo niko hapa mbele yenyu na nasema bila Ruto ni njaa, bila Sakaja ni njaa. Tumekuwa tukidanganywa sana, tunapatiwa stori za vitimbi na siasa duni. Sisi hatutakubali hiyo upuzi. Kenyatta alikuja akatuletea mambo yake ya shamba, wakakata shamba wakatoka Kenya. Moi akakuja na maziwa akapea watoto. Uhuru akakuja akatuweke, Kibaki akakuja akatupatia nini? Masomo. Uhuru akakuja akafanya nini? Akatuwekea kafyu. Sasa Ruto akitupea pikipiki kuna shida? Iko shida? Ruto ametuletea pikipiki, iko shida? Mimi nataka niseme hivi, hapa tunasema ni two term. Kwa maisha yangu tangu nizaliwe mpaka leo sijawahi ona empowerment kama ya leo ya vijana. Na si vijana tu, kuna wamama ambayo walipangwa, kuna watu wengine pia ambaye ni vilema walipangwa. Na hii yote tuache siasa. Wale watu wa kusema Ruto must go hawana agenda, wanaleta story pale Serena Hotel. Sisi tunaingiaga Serena? Sisi hatuingii Serena, lakini tuliingia State House. Vijana walikuwa wanajifundishia pikipiki wapi? Sasa jameni, wao unatuambia Ruto aende, aende wapi? Kitu ya mwisho, mimi nataka kumshukuru gavana wetu. Kama si wewe hatungefika mahala tumefika. Tunakushukuru sana. Ni yeye ni lazima apige kumwe, lazima apige nini? Lazima apige nini? Na mimi nataka niwaambie hivi, na nawaambia hii kitu mapema, hatuna president mwingine after Ruto kama si Sakaja. Hawa vijana wengine waende wakojoe, walale. Asante sana.